Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunashukuru Ramadhani Mubarak, Ramadhani Karim. Tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani ni faida kubwa sana. Alhamdulillah, tunashukuru. Alafu mwezi wa Ramadhani sio kufunga tu peke yake. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi wa kheri nyingi sana hii mwezi wa Ramadhani. So Waislamu tumerejea kwenu, na ni mwezi pia wa kutoa sadaka, unasaidia wale wanyonge na nini, kheri zake nyingi sana. Ni mwezi wa kusamehewa madhambi huu mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa kufanya tauba kwa wingi. Yani Ramadhani iko na kheri nyingi sana, na lao hizi siku 30 zitakuondoka na hujafanya chochote cha kheri, basi itakuwa miongoni mwa watu ambao wamepata hasara. Ramadhani ni bahati kubwa sana kuipata. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia umeipata hii Ramadhani, shukuru Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah, na uweze kufunga na uweze kufanya kheri nyingi sana. Waislamu tunarejea kwenu kwa sababu ya ile mpango yetu. Alhamdulillah, Waislamu wamejitolea, wametoa, tumepata shilingi 250,000, 250,000 peke yake ndio tumepata, na tulikuwa tuna target tupate chakula ya watu 200, family 200, ambao kila family ilikuwa tutumie shilingi 15,000 kwa kila family. Package ambayo ilikuwa bado hatujaanza kugawa kwa sababu kidogo idadi haikufika namna tulivyokuwa tunatarajia, lakini inshallah kuanzia kesho tutajaribu ile tuko nayo, kwa sababu so far tumepokea shilingi 250,000. So hiyo tukiangalia ni family chache sana watapata, na tulikuwa tunatarajia angalau hiyo family 200 waweze kupata, lakini Allah ndio anayejua zaidi. Na wale Waislamu ambao wametoa, Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. So far tangu tuanze kuchangisha tumepata shilingi 250,000 ambao ilikuwa tunataka tupate chakula ya family 200 ambao kila family ilikuwa inachukua shilingi 15,000 package yao. So inshallah kuna upungufu mkubwa sana. So Waislamu wale wametoa na wale hawajatoa, basi mnaweza mkazidisha. Tumeingia katika mwezi wa kheri, ukatuma kwa ajili ya Allah. Toa leo unapumua, kesho haujui itakuwa namna gani. Toa kwa ajili ya Allah. Yaani Mwenyezi Mungu amekupa kheri, basi fanya kwa ajili ya Allah. Mungu amekupa uwezo, toa, usifanye ubakhili katika dini ya Allah. Allah amekupa na akakupa uhai, na uko leo unapumua, na Mwenyezi Mungu amekujalia ukafika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu niliwaambia wanafunga mara yao ya kwanza, wanafunga Ramadhani, yani inakuwa ni Ramadhani ya kwanza tangu asilimu, Ramadhani ya kwanza. Tuwafanyie wepesi angalau waweze kupata futari yao kwa wepesi. So Waislamu inshallah tunarejea tu kwenu, bado muweze kufanya harahara kidogo, wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa hiyo uwezo. Hata sio lazima utoe 15,000 ya famili moja. Kama uko na shilingi 1,000, uko na 500, uko na ngapi, na mwingine akitoa, tukishikanisha pamoja itafika na itakuwa wepesi inshallah. So twaomba kila Muislamu popote ambapo upo unasikia sauti yetu kwa hii Salim Daawah Group, kwa ajili ya Allah fanya nusra inshallah, fanya nusra kwa ajili ya Allah, na Mwenyezi Mungu atakulipa hapa na kesho siku ya Kiyama. Haya, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلى أصحاب mahad shukri iskale. Walaalayaal, waa kowdii Ramadaanka. Ayaa hore waxaa idiin soo bandhignay in 200 oo qoys oo mu'allafatul quluuba aan hayno oo dad masaakiina, dadkaasaa la doonayaa in la afuriyo. Walaalayaal, wixii wax baad la soo baxdeen lacag 250,000 oo lacagta waddankaana haynaa oo muslimiinta ay soo direen. Ka badanna waa sugaynay, sababtoo ah 200 oo qoys lacagtaas haddii la yidhahdo raashin ha looga gado, wallaahi lacag aad u yar waay. Laakiin waad la baxdeen, ilaa dartaa la baxdeen. Waxaan idinka sugaynaa labadii boqoloo qoys aan idiin bandhignay inaad soo afurisaan. Waa sadaqa, waa dad mu'allafatul quluuba, ilmo qaara ilmo agoommo ah wato. Walaalayaal, ilaaha dartiisa ula bixi jirteen, ilaaha dartiisa aan ula baxno. Maanta adduunkaanaan joognaa, berri ma joogi doorno, ilaah hortiisa aan wax geysano. Walaalagaad u bixin kartaa, waalidiintaadaad u bixin kartaa, hadday noolyihin xataa u horumarin kartaa, adaa horumarsan karo. Walaalayaal, ilaaha dartiisa sadaqadaas aan ula baxno. Waa afurkii mu'allafatul quluubka Salim Dacwo ayaa idiin soo bandhigaayo. Walaal, lacagtaasaa idinka sugaynaa.
Berri iyo berri dambaba hadday lacagta si fiican u soo gasho, waxaan doonaynaa inaan raashinka aan soo gadno, aan qaybino oo Ilaaha dartiisa aan u qaybino. Walaal, Ilaah dartiisa idin hortaaganahay, sadaqadiina la baxa, Ilaah dartiisa oo la baxa. Maanta adduunkan fasaadkaa iska batay, fasaadkaasna in Ilaahay uu inaga badbaadiyo. Sadaquu baaraka Allahu fiikum aan leenahay. Walaalayaal, lacagtaasaa idinka sugaynaa. Wixii aad la baxdeen hooska akhrisaan la idinka dhigo, wixii aad la harteen la idin barakeeyo, cimrigiina Allah barakeeyo, xoolihiina Allah barakeeyo, owlaadiina Allah barakeeyo, waalidiinta inuu hadday dhinteen ba Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah siiyo. Sadaquu baaraka Allahu fiikum aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama vile umevyosikia mashekhe wenzangu wametangulia kusema kwamba kwanza tunasema alhamdulillah kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweza kutufikisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi wa Shabani umepita, ambaye ndio amali za watu huwa zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, na wale watu ambao ni wa kuondoka duniani na wale wenye kubaki na wakwenda hija inakuwa wanaandikwa. Kwa hivyo sisi tuko na bahati, tumepita Shabani, tumekuja katika mwezi huyu, tumeingia na leo tumeanza Ramadhani. Na kwa kusema kweli hii ni kitu ambaye tunaifanyaga most of the time kila mwaka, kwa sababu watu waga ni wengi, lakini sisi huwa tunachagua wale watu ambaye wako yani hawana chochote. Kuna mwingine pia ni mtu pengine ameingia katika dini na anaweza kuwa ako sawa, lakini unakuta majority kuna wale ambao hawako sawa, ndio hao huwa tunachagua. Tukichagua hawa tunawatafutia kwa Waislamu, tunaongea na Waislamu, inapatikana chakula yao, ili akianza kufunga asipate shida ya chakula, apate akule, apate adaku ya sur, yote apate. Kwa hivyo kama mlivyoambiwa ni kwamba tulikuwa tumepiga budget ya mtu mmoja 15,000, kwa sababu lazima mnunulie package ambaye hata fika katikati ama huko katikati akuame, kwa sababu amesema chakula zimeisha. Kwa hivyo that was the budget. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba kila Muislamu aweze kujitolea. Hii ni saa hii ndio wakati ya kuchuma. Kama ni kuchuma ni leo. Saa hii ndio imeanza kuchuma. Hii ukifika mpaka tarehe 30 Ramadhani unaweza kuwa umepata thawabu nyingi sana. Kwa hivyo jitoleeni. Unaweza lisha mtu mmoja wewe peke yako. Kama huwezi kulisha unaweza ambia ndugu yako mshirikiane na yeye, mchange nyinyi wawili ipatikane ya mtu mmoja. Kwa hivyo hivi ndivyo tunataka inshallah. Nafikiri chakula, nafikiri tulikuwa tumehesabu ilikuwa ni dola elfu ngapi? Hesabu ali, elfu ya dola ilikuwa ni ngapi? Ilikuwa ni 10,000 ni dola elfu
Ni 130, shilingi 100, dola 130 kwa familia moja,
100.
dola 100
Oh, mwalimu wangu ananikumbusha hapa, ananiambia katika pesa za nje ni kwamba ni $130 kwa mtu mmoja.
dola
Kwa hivyo familia moja.
familia moja
Kwa hivyo unaweza changia familia mbili, familia tatu, familia nne, vile utakavyoweza. Bora watu waweze kupata hiyo faida ya Ramadhani. Nafikiri sina mengi ya kusema, ni kuwaombea wale mandugu zetu ambao wametoa, na mmeambiwa ile sofa ile kiwango tuko naye, na inshallah Salim Daawah sisi huwa ni mnajua tabia zetu. Na
kwa jumla ni dola 2600.
dola 2600 kwa jumla, yani yote yote pamoja, ama ni ya mtu mmoja. Okay, sawa sawa. Kwa hivyo nafikiri tutamalizia hapo. Kwa hivyo wewe toeni na utoe ukijua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakulipa inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahim, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah, siku ya kwanza ya saum, saum makbur kwa wote waliofunga. Ramadhani karimu, Ramadhani mubarak kwa wote Waislamu wote duniani. Siku ya kwanza leo, kesho tuingie siku ya pili inshallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tukamilishe tukiwa hai na salama. Mimi wananiita Salim Muislamu, sijui wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Daudi ama Waislamu wataniita Dawood.
Ndio hiyo Daud. Asante sana. Swali gani kwa leo? Muislamu Mkristo?
Mkristo mimi.
Wewe ni Mkristo.
Mimi Mkristo.
Asante. Swali ya leo ni gani?
Swali yangu, hebu Biblia
Biblia mbona iko hapa tu?
16 Yohana.
16 16 Yohana ngapi?
Soma 1 hadi 2.
16:1 mpaka 2, kitabu ni kile cha Yohana Mtakatifu namna kilivyoandikwa. Sijui.
16. Maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa.
Asante.
Watawatenga na masinagogi.
Asante.
Naam, saa yaja atakapodhania mtu kila mtu awauaye atakuwa anamtolea Mungu ibada.
Sawa. Mimi nimekuwa na baadhi ya Waislamu, kuna wale wanasema kuna kitu inaitwa jihad ama holy war.
Jihadi iko. Hakuna kitu inaitwa holy war.
Ni jihad.
Hiyo nayo uondoe. Nimetafuta kwa hadithi kwa nini hakuna kitu inaitwa holy war. Kitu inaitwa ni jihadi.
Sasa hapo Yesu anasema kuna wakati inakuja watu watakuwa wanaua watu wakidhani wanatolea Mungu sadaka.
Jihadi iko.
Sasa mi naona hapo kwa jihad huo Waislamu wanasema hawa watu wenye watakuwa si Waislamu ukiwaua ni kama tu utapata nini? Utapata nafasi mzuri mbinguni, yani ni kama utakuwa umefurahisha Mungu. Ni hivyo.
Mimi sijaiona hiyo aya. Mahali inasema ukiua watu ambao si Waislamu utakuwa umefurahisha Mungu, hiyo aya sijaiona. Labda iandikwe Qur'an nyingine, tena iandikwe labda usiku, manake sijaiona.
Na hii
Ile Qur'ani ambayo ameteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kateremshiwa na malaika Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, inasema hivi kuhusiana na jihadi 24:39 Qur'ani. Hey, wewe ati huwe watu ati ndio ufurahishe Mungu? Hapana. Aya gani hiyo? Sikiza habari 39 Qur'ani.
24. Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na wale waliokufuru vitendo vyao
22:39, hebu niangalilie. Wameruhusiwa kupigana 36 nadhani, 39 ya. Wameruhusiwa kupigana
wameruhusiwa kupigana
Sikiza, wameruhusiwa kupigana. Hii ndio jihadi inaingia. Wanaruhusiwa kupigana eh?
wale wanaopigwa,
Wale wanaopigwa wameruhusiwa kupigana. Yaani wale ukija kumpiga mtu, Waislamu wakavamiwa. Sasa Waislamu wana haki yao kupigana, kuretaliate. Mtu anakuja kukupiga na kufukuza kwa shamba yako, kwa nini yako? Sasa wanapewa ruksa kupigana na wale wanaowapiga. Kwa nini wanaruhusiwa?
kwa sababu umedhulumiwa.
Kwa sababu kwanza wamedhulumiwa, wamepatwa katika boma zao, wameanza kupigwa. Sasa nao wanaruhusiwa kupigana kwa sababu wamedhulumiwa. Lakini hakuna aya inayoteremka ikasema ati ukiua mtu unamfurahisha Mungu. Hakuna hiyo aya. Kama iko tutolee Qur'ani, ndio hii.
sasa hiyo ndio jihad huo.
Hii ndio jihadi. Jihadi ni pale unapovamiwa unaruhusiwa kupigana na wewe.
Muislamu kupigana kuanza vita.
Hiyo ndio jihadi. Muislamu ni haramu kwenda kuanza vita, amekatazwa kwenda kuanza vita, lakini akianziwa akanyoroshwa akapigwa, anaruhusiwa sasa kupigana. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla Suratu Tauba haijateremka, ilikuwa Waislamu wanapigwa wananyamaza, kwa sababu hawakuwa wamepewa ruksa ya kupigana, mpaka wakati Mwenyezi Mungu ameteremsha hizi aya za kuwaruhusu sasa Waislamu wakichapwa nao wachapane, kwa sababu hiyo itakuwa mmeonewa, nyinyi mnapigwa, nyinyi mnakimbia mkilia.
Na
Hapana, Mungu anakataa, mkipigwa nanyi mpigane nao kwa sababu mmeonewa. Na that's why unaona nchi zinaweka jeshi standby, ili watu wakija kujaribu kupiga nchi, wale wanajeshi wana defend ile nchi yao. Sio kwanza wamefanya dhambi, lakini wanajeshi kutoka kwenda kupiga nchi ya wenyewe ni makosa. Lakini wakivamiwa ni haki yao kutetea nchi yao. That's why wanalipwa, wanakaa kwa kambi.
sasa
So Uislamu ni setup ya kila kitu imeweka. So Waislamu wakivamiwa wana ruksa ya kupigana, hiyo ni jihadi. Lakini hii yako ya kusema ukiua mtu unapata thawabu, ukiua watu ambao si Waislamu unapata thawabu kwa Mungu, sijui umetoa wapi? Kwa sababu 9:6 inasemaje Qur'an? Suratu Tauba. Sikiza vitu namna vinavyoteremka eh? Pole pole wewe.
9:6 inasema, na kama mmoja wa washirikina akikuomba mlinde.
9:6 Qur'an. Sikiza, washirikina sasa tunaambiwa ambao si Waislamu. Washirikina ni wale wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Wanasema Mungu ni wawili, wanasema Mungu ni watatu, wanasema Mungu ni wanne, wanasema Mungu ana mtoto.
Wanamshirikisha Mungu. Wakikuomba uwalinde, wafanyeje?
Ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
Ili wakuje wasikize maneno ya Mwenyezi Mungu.
basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Malizia.
Kisha akitaka kubali,
Kisha akikataa kukubali,
usimlazimishe wala usimdhuru,
usimlazimishe wala usimdhuru.
bali mfikishe mahala pake pa amani,
Bali mfikishe mahali pake pa amani.
kama hataki kufuata Uislamu.
Kama hutaki kufuata Uislamu kama wewe,
Na haya ni kwa ajili ya kuwa hao ni watu wasiojua.
Ya, wewe ni mtu usiyojua. Sasa wewe ukituomba tukupeleke mpaka sehemu yako ya amani, tunatafuta vijana hapo wa Kiislamu ambao wamejaza jaza, wamenyanyua nyanyua vyuma, wanakuwekea bodyguard pande hii na pande hii, wanakupeleka mpaka kwako nyumbani, unafungua chechecha, unaingia kwa nyumba, wanakuambia uko salama, basi tuonane kesho, wanachomoka wanaenda. Yaani sisi tunakuwekea bodyguard hata kama wewe si Muislamu, ili usije ukadhuliwa huku ukapiga pigwa ngeta. Yaani ndio uzuri wa Uislamu hiyo.
Na sasa mbona Waislamu wanapigananga wenyewe kwa wenyewe? Ni mwingine anakuwa ameenda kuchokoza mwingine ama inakuanga aje?
Sijapata hao wanapigana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wakipatikana ndio hivyo, kuna mahakama ya kadhi wanachukuliwa hatua.
Kwa mfano unaona Iraq na Iran, unaona hizo nchi
Wamepigana lini? Mimi sijaona wakipigana.
Iraq na Iran,
Wanapigania nini?
ukienda unapata wengine unajua na wengine wanasema hao ni Shia, wengine wanasema hao ni Sunni. Unaona? Sasa unapata ni mgogoro, hao wanapiga wengine
Sasa wakisema
Hawajapigana, hakuna vita huko.
na hao wanapiga wengine.
mimi sijaiona hiyo vita. Hiyo ni maneno yako unasema. Usiingize mambo ya politics na mambo ya dini.
Sawa.
Labda wana tofauti zao. Kitabu ambacho kinasema Mungu anaamrisha watu waende wakauawe ni katika Biblia, sio katika Qur'ani. 15 Samueli wa kwanza 3.
Anaamrisha.
Watu waende wakauawe. Katika Qur'ani hakuna Mungu amekataza watu wasiuawe. Watu tunawasindikiza wakiwa hawataki kusikiza maneno ya Mungu.
Samueli wa kwanza
Lakini sikiza 15:3 baba. Samueli wa kwanza 15:3.
nasema basi sasa
Angalia hapa, usiangalie mawinguni au uende mawinguni.
enda ukawapiga Amaleki.
Huyu anayepeana hii amri ukianza juu utaona ni nani alitumwa na ni alikuwa anaitwa nani huyu na Samueli ametumwa aende akapatiane hiyo order. Sikiza habari anasemaje?
Samueli. Kwa hivyo Samueli alikuwa anamfikishia habari Sauli.
Samueli alikuwa ametumwa na Mungu, ukianza moja, anaambiwa aende akamwambie Sauli. Sauli alikuwa ni kiongozi wa kwanza wa Banu Israeli, ule alikuwa huko nini? Sio Sauli huyu wa juzi huyu mnamuita Paulo, hapana. Usije ukachanganyikiwa.
Nakujua mfalme wa kwanza wa Israeli, mfalme wa kwanza wa Israeli.
Sasa analetewa na Samueli ujumbe aende akafanya, ambao juu ujumbe umetoka kwa Mungu, aende akafanyaje?
Basi sasa enda ukawapige Amaleki
Anaambiwa nenda ukawapiga Amaleki. Sasa ungetuambia dhambi gani waliofanya Amaleki mpaka Mungu aseme wakapigwa, alafu wafanyweje?
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo,
Sikiza tena hapa, unaona ni hasara. Anaambiwa nenda ukaharibu vitu vyote walivyonavyo. Na katika jihadi kuna amri ya jihadi. Ukienda jihadi hakuna kuwaua wamama, hakuna kuua wazee, hakuna kukata miti. Yani jihadi na sheria, wala watoto.
wala watoto
Unaona? Yani jihadi na sheria, wala wanyama.
wala wanyama wala miti.
Hebu sikia hii ya Biblia nayo ni ndio balaa.
Inaendelea kusema wala msiwaachilie mbali waueni
Sikiza, msiwaachilie, waueni.
mwanamme na mwanamke, mtoto naye anyonyaye,
Na mwanamke. Sikiza, hata mtoto anyonyaye, yani huyu Mungu wenu hana huruma bana. Mtoto anyonyaye unaua nini?
Sasa wewe, hakuna mtu anaweza kosoa Mungu, unajua.
Ndio naua. Sasa Biblia ndio inakwambia. So Biblia ndio inapeana hiyo amri, lakini Qur'ani Mwenyezi Mungu amepeana amri yake tofauti sana. Sasa Biblia inasema mpaka mtoto anyonyaye. Malizia chini usikie.
ng'ombe
Ng'ombe, sasa ng'ombe ana makosa gani? Mnyama tu, Na kondoo, ngamia na punda.
na kondoo, ngamia na punda.
Sasa punda unamuulizaje? Hebu mpigie mchungaji muulize hizi habari zikoje.
Sipigi hivi.
Oh, upige simu eh?
Unaona, ukiuliza, ukisoma, unajua hiyo ilikuwa wakati. Saa hii vita vyetu si vya damu na nyama, lakini hiyo wakati ya Waisraeli walikuwa wanaruhusiwa kwenda vita na kupigana physical war, yani ile si ni Mungu, lakini
Sasa nani alikuwa anawapa ruksa? Oh, so Mungu alikuja akabadilisha.
si ni maandiko ya Mungu.
Ndio nauliza, huyo huyo Mungu ndio mnaabudu?
Si hata wewe umesema Waislamu walikuwa wanapigwa kitambo wananyamaza kabla mtume akuje Muhammad. Sasa si ndio ni hivyo iko.
Nimekuwa lakini tumepewa amri sisi. Kupigwa na kunyorosha, hamna mambo ya kuanga.
Si ndio? Lakini saa hii sisi mtu akikupiga unaweka ingine.
Oh, unageuza hii ingine.
Unageuza vizuri.
Sasa yeye hakuna kwenda kuharibu hiyo
Lakini hawa ni kuvamia, waliambiwa ende kavamie nchi nyingi.
Hawa wanaenda kuvamia, yani wavamizi hawa.
Sasa ndio unaambiwa sasa. Sasa hii ukinyoroshwa unageuza.
Unageuza eh?
Unageuza.
So hata sasa nikikuweka kofi moja unanipatia ingine.
Ingine.
Nikichukua simu unanipatia chaja.
Nakupe na chaja.
Nikukunyang'anya mke unanipatia hata watoto.
Ai, si unachukua tu. Kwani
Naona Ukristo, hii ndio Ukristo sasa.
ni kweli sasa. Ni kweli. Sasa
Alete swali nyingine.
haya.
Maana sasa una usaanza kuelewa. Sasa hii nikikunyang'anya simu mimi najua utakimbia hapa kwa chief, alafu ukimbie pale uchukue OB number.
Wewe ukininyang'anya wewe ndio utakimbia usipigwe.
Na wewe unasema ni Mkristo.
Saa hii.
Sasa mimi nitakimbiaje na
Sasa maybe tukue unaona? Tukikuwa wawili ni sawa, lakini watu ndio watakufuata, watasema wewe umeniibia, unaona? Naanze kukupiga.
si nasema wewe umesema ukiibiwa toa hata kiatu mpatie avae aende.
Twende kwa swali lingine sasa.
Lete swali lingine. Unajua sio mimi nimesema, ni wewe.
Yohana 3:36.
Yohana 3:36. Sikiza vyombo namna vinavyoteremka huko. Yohana 3:36. Nakuja na vyombo huyu kaka eh?
Siku hizi mambo yanaonekana, mambo yamefunguka funguka. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Yesu anasema wanaomwamini mwana wana uzima wa milele, wale wanamkataa ghadhabu ya Mungu iko juu yao.
Mwana wa nani?
Wewe unakubali hiyo?
Si tunamwamini mwana, mbona sisi hatuna shida kuamini mwana? Qur'an 3:45, maana tunamwamini huyo mwana. Mwana hai mwana si Nabii Isa. Sasa mwana tunamwamini, sikiza, na mwana wa nani? Tunaamini vizuri Qur'an 3:45.
Hatuna tatizo na mwana sisi.
Hatuna tatizo. Hebu Google Google hapo kidogo.
Shida pahali inapoanzia ni kwamba mwana wa nani sasa.
Sikiza habari. Ndio hiyo sasa, tumpe ni mwana wa nani? Qur'an 3:45.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Kumbukeni waliposema malaika, E Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Aha. La kukuambia jina lake.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam
Asante, huyu akumalizia. Sasa sisi tunamalizia, anaitwa Masihi Isa mwana wa Maryam. Je, tunamwamini Nabii Isa? Qur'ani 2:136. Swali yako ndogo, tunamwamini anaitwa mwana lakini wa Maryam. Hukumalizia wewe unatuuliza mnamwamini mwana? Ni kweli tunaamini kwa sababu ni mwana wa Maryam, na pia tunaamini mwingine mwana ambao ni mwana wa Abdullahi ama mwana wa Amina anaitwa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Tena tunamwamini mwingine anaitwa Musa, ni mwana wa babake pia tunamwamini. Sikiza habari Qur'ani 2:136.
Ni mwana wa babake Imrani. Asemeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Asante. Asante. Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, Ibrahimu tunamwamini pia, na Ismaili na Isaka na Yakubu.
na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Hatufanyi nini?
Hatutofautishi baina yote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Sisi tunaamini manabii wote akiwemo Nabii Isa mwana wa Maryam, tunamwamini ni ndugu yetu. Na hata kuna mwingine alisikia nikisema Nabii Isa ni ndugu yetu, akaniuliza na Muhammad ndugu yako? Ni kweli Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndugu yetu katika Uislamu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndugu yetu Waislamu wote ndugu. Ibrahimu ndugu yetu, ni nabii wa Mwenyezi Mungu, Waislamu wote ndugu.
3:16 Yohana.
3:16 Yohana. Sasa ile ingine asajibika, anarudi juu, alafu tuitibu vizuri, tufanyie operation tumalizane nayo. Pole pole tu.
Taratibu tu.
Postmortem pole pole tu. 3:16 na.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sasa ila Yesu anasema hapo, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa hapo kuna mwana wa Mungu wa pekee. Unaona? Nyinyi mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Sisi tunaamini mwana Mariam. Sisi hatuamini mwana wa Mungu. Manake Mungu wetu ni lam yalid wala yulad. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ukiona Mungu anayezaa, labda akina Jehovah Wanyonyi ambao ni miungu feki. Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa. So tunamwamini Nabii Isa ni mtoto wa Mariam, kapatikana kwa njia ya miujiza. Short and clear. So Mungu anayezaa? Hapana.
Sasa unajua hapa hivi Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu, nyinyi mnasema
Hajasema yeye ni mwana wa Mungu. Kama ni Yesu anaongea angesema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa, hata akanitoa mimi mwanawe wa pekee. Hajasema hivyo.
Si ni yeye anaongea hapa.
Kama ni yeye anaongea, sikia statement 3:16, statement iko tofauti.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee, mwanawe.
hata akamtoa mwanawe pekee. Hajasema hata akanitoa mimi mwanawe. Sasa ukisema amemtoa mwanawe, mwanawe nani? Ndio ungetuelezea polepole. Alafu Mungu anazaa kivipi? Utuelezee polepole. Mbona vitu ni mpola mpola? Waganda wanasemanga mpola mpola.
Mpola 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 mpola.
Chichisevo mpola mpola.
Hebu nisomee hapo ngapi? 5:25.
Maraki 5.
Yohana 25.
Yohana 5:25. Mahali inasema tupate huyu mtoto wa nani hasa na anaitwa nani?
Amin, amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu.
Yohana 5:25 Yohana.
Si ndio hiyo?
Si ndio hiyo Yohana 5:25?
Haya sawa.
Amin, amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo huyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Sasa unaona?
Niendelee?
Sawa. Hapa Yesu anatuambia kwamba Baba ako na mwana, unaona, na alimpatia uzima na nafsi ndani yake. Sasa nyinyi mnakataa mnasema mnamwamini Yesu na mumwamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Hiyo hatuamini sisi.
Sasa nyinyi hamumwamini Yesu.
Hiyo sisi hatuamini kama ni mwana wa Mungu kwa sababu hatujapata udhibitisho wote unaosema Yesu mwana wa Mungu. Kama iko hiyo andiko, hii ni habari inayopigwa, haijasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa si ndio Yesu anasema hapo
Hatujapata uthibitisho kwa sababu Mariam mama yake angesema, angetuambia.
Hatujapata udhibitisho kwa sababu Mariam angetueleza huyu mtoto ni wa Mungu, au Roho Mtakatifu angetueleza huyu mtoto wa Mungu.
Hata Mungu mwenyewe akasema.
Wewe unamwamini Roho Mtakatifu wewe?
Si mimi namwamini kabisa.
Vizuri. Sikiza Roho Mtakatifu anatuambia Yesu nani? 7:55 Matendo ya Mitume, alafu telemke pole pole ndiye aelewe. Roho Mtakatifu kama atadanganya ndio hivyo. Sikiza maneno ya Roho Mtakatifu.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Huyu ni Stefano amejaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anadanganya?
Hawezi hata kidogo.
Sikiza anatuambia Yesu ni nani?
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Asante. Roho Mtakatifu anamsaidia Yohana, anamwambia huyu aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu anaitwaje?
Si Yesu ni mwana wa Mungu,
Anaitwaje?
mwana wa Adamu.
Rudia haya. Usiende mbali mbali. Nataka tuelewane.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake
Yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake mbinguni.
akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
Akaona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Roho Mtakatifu anatuambia aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu anaitwaje?
Yesu
Yesu. Teremka tusikie Roho Mtakatifu anasema ni mwana wa.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
na mwana wa Adamu
na mwana wa Adamu.
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe Roho Mtakatifu anasaidia Yohana, huyu aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu anaitwa Yesu, lakini cheo chake ni mwana wa nani?
si ni mwana wa Adamu?
So Roho Mtakatifu muongo mkweli?
Si ni mkweli hapo?
So mimi nikifuata Roho Mtakatifu niseme Yesu mwana wa Adamu, ninapata uzima sipati?
Ni sawa pia, hata ukisema Yesu ni mwana wa Mungu ni sawa. Acha si malaika anasema hapo ni Roho Mtakatifu, si ndio?
Tutakuja hiyo ya mwana wa Mungu, tulia. Huyu ni Roho Mtakatifu ndo anasema. Malizia chini tusikie walioambiwa kama walikubali.
Mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Asante.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu.
Kumbe walipoambiwa Yesu mwana wa Adamu wakapiga kelele.
Hivyo
Sio hivyo, wakapiga kelele.
Kelele.
Na ndio wewe nimekuambia Yesu mwana wa Adamu ukapiga kelele.
Nimekubali, sijapiga kelele.
Hata mwingine anapiga kelele kwa sababu Roho Mtakatifu anamka.
Kweli, nimekubali Yesu ni mwana wa Adam. Ni sawa, kwa sababu kila mtu dunia nzima ametokana na Adam.
Oh, so umekubali. Ah, basi tusamaliza hiyo.
Unaona, kwanza hiyo sasa iko sawa.
Ah, kumbe Yesu mwana wa Adamu.
Alafu acha, si unaamini malaika?
Ah, shote ni kile.
Si unaamini malaika Jibril? Si ni hivyo?
Malaika Jibril.
Hebu nisomee hapo 2:32 Luka.
Luka 2:32. So hiyo tusamalizana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu asasema Yesu mwana wa Adamu, na ndio hivyo, si hatuna wasiwasi, na ndio nakuhubiria hiyo ya Roho Mtakatifu.
Si tulikuwa tunaangalia
2.
32.
2:32 kitabu cha Luka.
Nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Asante.
Na babaye na mamaye walikuwa wakistajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa. Naye mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi.
Hebu teremka.
Teremka.
Palikuwa na nabii mke,
Nabii mke.
Si ndio mnakataa nabii mke hajaikuwa ndio huyo.
Ah, sisi hatuna nabii mke.
Tuendelee. Tuendelee.
Hii ni Biblia, unajua na Biblia nawe.
Biblia na mambo yake, jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri,
Tuendelee.
Asante.
na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84.
Asante.
Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Tuendelee ama kwanza ugugu kidogo uangalie.
Hebu rudi hapo nini? Luka.
Hebu fanya research zako pole pole tu, usiwe na wasiwasi.
Niko tu sawa, niko sawa, endelea.
Manake naona hapa kidogo unajaribu kukagua. Ikikwama usiwe na wasiwasi. Kagua tu pole pole hizi vitu ya kujifunza. Kwanza katika hapa sisi hatuji kushindana, sawa eh?
Sawa.
So usiende ati nimeshindwa, hapana. Hapa tunakuja kuelimishana, sio kushindana. Na tukiondoka hapa hakuna mtu anatokanga ameshinda. Tunatokanga tumeelimishana, umepata kitu na mimi nimepata kitu. Fanya research yako pole pole, usiwe na wasiwasi. Haya, karibu Waingo. Wewe unaangalia chini. 1:32.
Inasema huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu,
ataitwa mwana wa aliye juu.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Umesoma yote?
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Soma 31 hadi 32. Anzia 31 hadi 32.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ehe. Ehe. Kumbe huyu Yesu ambaye Roho Mtakatifu alimuona, aliyemjaza Stefano, malaika anasema huyu Yesu ndiye anaitwa mwana.
Si anaitwa. We, usibadilishe andiko.
Sasa wacha nikuulize, hapo Yesu alikuwa amezaliwa ama hakuwa amezaliwa?
Ni mimi unadili na mimi. Wewe. Hajazaliwa.
Sasa akizaliwa ataitwa nani?
Mariamu anaambiwa ukimzaa utamuita Yesu.
Alafu malizia, si ndio?
Watamuita, ataitwa. Sio utamuita wewe Mariamu, ataitwa.
Sawa.
Na ndio wakaja watu kama wewe wanayemuita.
Nani? Hapana.
Waliokufuru ndio wanakuja kumuita.
Wacha nikuulize, ni nani anapewa hiyo habari?
Habari anapewa Mariamu, anaambiwa utapata mimba, utazaa mwanaume, utamuita Yesu. Sio utamuita.
Soma tena.
Rudia 31. Mbona Kiswahili nyepesi hichi?
Tazama, utachukua mimba
Tazama wewe Mariamu ndio anazungumzia ukianza 26.
Malaika anamwambia, ehe.
Utachukua mimba wewe Mariamu,
na kuzaa mtoto mwanamume,
Na wewe utazaa mtoto mwanaume na jina lake si ataitwa, utamuita wewe
na jina lake utamuita.
Ndiye anamwambia,
Mariamu, utaita huyu mtoto utamuita nani?
Yesu.
Yesu.
Huyo atakuwa mkuu,
Sasa huyo ukimuita Yesu atakuwa mkuu. Akiwa mkuu itafanyika nini?
ataitwa
Ataitwa. Kuna watu mwana wa aliye juu, kuna watu watakuja kumuita mwana wa aliye juu.
mwana wa aliye juu.
Si wewe Mariamu umuite mwana wa aliye juu, hapana.
Hapana, wewe ndio
Kwani Kiswahili unaelewaje? Hebu rudia tena tuone hii Kiswahili.
Tazama, utachukua mimba
Wewe Mariamu utachukua mimba
na kuzaa mtoto mwanamume,
na utazaa mtoto mwanaume.
na jina lake utamuita Yesu.
Full stop. Jina lake utamuita Yesu. Mariamu amemalizana na huyu. Anaendelea akisemaje?
Huyo atakuwa mkuu,
Sasa huyo Yesu atakuwa mkuu,
ataitwa
ataitwa. Maanake kuna wengine watakaomuita, sio utamuita. Imeondoka utamuita sasa. Utamuita Yesu, short and clear. Lakini ataitwa, maanake other party ndio watamuita, sio wewe sasa. Ataitwa, ataitwa nani?
mwana wa aliye juu,
Ataitwa mwana wa aliye juu. Malizia.
Alafu
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Na Bwana Mungu, kumbe babake Daudi, sio Mungu
sasa wewe umesoma tu vizuri ukasema Yesu ni mwana wa Adamu, si ndio?
kabisa.
Sasa wewe Yesu akiwa mwana wa Daudi
Daudi binadamu, Daudi ametokana na Adam, ni lineage ya Yesu, ni guka wa guka wa Yesu.
si ndio? Sawa. Sasa si ni mwana wa Daudi, si ndio? Tumuulize Yesu, si ndio?
Kwanza hii ndio nataka tumalizane. Hawa watakaomuita Yesu mwana wa aliye juu nani? 3:11 Marko.
Sasa kabla huja hapo
Wewe usihepe, ni mashetani ndio walianza hii itikadi.
hapo usitoke kwanza. Hiyo ni unabii malaika anamwambia akishamzaa atamwita Yesu, ataitwa mwana aliye juu, na alafu akishaitwa Mungu atampatia kiti yake cha enzi. Si ndio? Ni hivyo amesema.
Sio Mungu atampa kiti chake cha enzi, hapana. Mungu atampa kiti cha babake Daudi. Mbona aya iko mzuri, mbona unataka kuiharibu?
Sawa. Hebu rudia tena sasa.
Rudia asikie.
32.
31 anza.
31.
Mbona huyu unajua tunataka aelewe.
30 bwana siku hizi amekuwa sana.
Taratibu aelewe. Atoke katika hii usabato wake.
Hapana, hiyo huwezi.
Pole pole, sikiza.
Si Sabato, hapa tuko kwa Yesu.
Tazama,
Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
utachukua mimba na utazaa mtoto mwanaume.
na jina lake utamuita Yesu.
Jina la huyo mtoto ukizaa wewe utamuita Yesu. Malizia.
Huyo atakuwa mkuu,
Sasa ukimuita Yesu, huyo atakuwa mkuu,
Atakuwa
ataitwa mwana wa aliye juu,
Ataitwa mwana wa aliye juu. Hao waliokuja kumuita mwana wa aliye juu, kwa nini hautaki tuwachunguze?
sawa, wachunguze ni sawa.
Malizia.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Na Bwana Mungu, sikiza, atapewa kiti cha Daudi baba yake, sio kiti cha Mungu. Rudia asikie, kiti cha enzi cha nani?
Na Bwana Mungu
Na Bwana Mungu
atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ukisikia kiti cha enzi cha Daudi, sio cha Mungu, hapana, cha Daudi baba yake. Mbona aitwa mwana wa Daudi? Kwa sababu ametokana na lineage ya Nabii Daudi alayhi salam.
Sasa umejijibu, si ndio? Kwa sababu
Kwa sababu ni binadamu, si mwana wa Mungu.
sasa tumuulize Yesu.
Kabla tujamuuliza hawa waliomuita mwana wa aliye juu ni kina nani? 3:11 Marko.
Na pepo chafu
Na pepo wachafu majini, wale wachafu, sio wale wazuri, wale wachafu walifanyaje?
kila walipomuona
Kila walipokuwa wanamuona Yesu, kwa sababu utabiri wao umewekwa na malaika.
walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Kumbe imani ya kusema Yesu mwana wa Mungu imeanziwa na majini waovu wabaya, pepo wachafu.
Sasa kama
Na wewe ukakuja ukachukua imani ya mapepo wachafu mkaita Yesu mwana wa aliye juu.
sasa soma tu hapo, wewe endelee kumaliza.
Malizia.
Inaendelea kusema, akawakataza sana wasimdhihirishe.
Inasema
Akawakataza sana, kwa sababu Yesu anakatazana hiyo imani ya kusema yeye mwana wa Mungu.
hapo Yesu alikataza mapepo, unaona?
Wasimuite nani?
Simuite mwana wa Mungu, lakini yeye anasema yeye ni mwana wa Mungu. Unaona?
Yeye anasema tupatie andiko, anasema Yesu mimi mwana wa Mungu.
Lakini shetani, nimekupatia hiyo 5:25 Yohana.
Wasoma mahali Yesu anasema mimi mwana wa wewe. Watu ndio walimwekelea. Hakuna mahali Yesu alisema mwana wa Mungu, tupe hiyo tuone.
Acha tuone.
Yesu aseme mimi Yesu mwana wa Mungu. Hapa sitanyesha mvua ya makunguru.
Makunguru
Jaribu kugugo.
Wewe soma, mimi si Google, usiwe na shaka bana.
Google ama utumie, wala sina wasiwasi haya.
Usiwe na shaka, tulia.
umtumie mchungaji Arafa.
Tulia tu.
Tumia mchungaji message.
Mtumie.
Amin, amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiayo watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo huyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Mpaka ngapi? Wapi Yesu anasema mimi mwana wa Mungu?
Hapo ni Yesu anaongea.
Naye akampa ya amri kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu.
Kia kwanza. Sasa wewe nikuulize hata wewe swali rahisi. Injili alipewa Yesu. Na Na hii ni maneno ya Yesu, na maneno ya Yesu ndio inaitwa Injili.
Nimeuliza hivi, hatuna shida wala hata tusiende huko.
Kwa nini sasa wewe Yesu anasema, wewe unakuja kupinga?
Nauliza wapi Yesu akasema mimi Yesu mwana wa Adamu?
Sini hapo ni yeye anaongea. Yesu ni mwana wa Adamu na ni mwana wa Mungu.
Wapi Yesu kasema mimi mwana wa Mungu? Yeye mwenyewe kajisemea.
Sasa unaona hapo ukisoma John 3:16 pale alikuwa anaongea na Nikodemo, unaona? Kwanza ndiye akamwambia sikia kwanza nataka nikueleze.
Mbona unazunguka hivi? Kwa mfano utanieleza.
Sikiza.
Mimi nilikuwa nataka andiko kama hii Yohana 1:49. Yesu anasema direct, sio kupiga kona. Sikiza alipoulizwa alisemaje? 1:49.
Inasema kwenye kuandika 1:49 inasema, Nathanieli akamjibu,
Muonyeshe kijana. Nathanieli akamjibu, Rabi.
Rabi, wewe u mwana wa Mungu?
Yesu anaulizwa, sio mambo ya story. Wewe Yesu, wewe ni mwana wa Mungu? Sikiza majibu yake.
Swali la kwanza. La pili, ndiwe mfalme wa Israeli?
Akaulizwa swali ya pili, wewe ni mfalme wa Israeli kwa sababu hatukuoni ukitawala? Malizia.
Yesu akajibu akamwambia,
Sasa majibu ya Yesu ndio hii, na ameulizwa kama wewe mwana wa Mungu, anajibu anasemaje?
kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Asante.
Na akamwambia, amin amin
Maneno ya ukweli ya ukweli nakwambia, ukisikia amin amin, maneno ya ukweli.
nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Utaona mbingu zimefunguka.
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Sasa Yesu amesema hapo mimi ni mwana wa Adam. Hata ukiulizwa hivyo.
Ameulizwa yeye ni mwana wa nani?
Si yeye amesema utamuona, hajasema mimi Yesu hapo.
Sijauliza, mi sina shida yeye kabisa.
Unaona? Ndio yeye
Ameulizwa hivi, ameulizwa yeye ni mwana wa nani?
ameulizwa yeye kama ni mwana wa Mungu. Unaona?
Akasema amin amin nawaambia, utaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa.
Mimi ndivyo Adam, mwana wa Adam ni sawa, ni hivyo. Lakini hapo kama unaamini hii na Yesu hajasema hapo mimi Yesu ni mwana wa Adam, mbona ukatae kuamini wengine 5:25? Sasa unaona hata wewe nitafutie mahali Yesu anasema sasa mimi ni mwana wa Adam. Unaona, lazima tuende tu fair, lazima tuende fair.
Hakuna shida, hakuna shida. Mimi nitakutafutia mahali Yesu anasema ni mtu, kwa sababu mtu hakui mtoto wa Mungu.
Yesu ni mtu, unaona?
Sasa kama ni mtu atakuwaje tena ni mwana wa Adamu? Atakuwaje tena ni mwana wa Mungu?
Sawa, 7 7 10
Kwani mtu anakuwa mwana wa Mungu? Ngoja kwanza kabla hujaenda mbali. Ngoja usiende mbali. So usaamini, umejua andiko liko Yesu anasema yeye ni nani?
Yesu ni mtu.
So anakubali yeye ni Mungu.
Kwa nini ni mtu moja 1:14?
Sijauliza kwa nini ni mtu mimi.
Si unajua?
Sijauliza.
Sasa utajuaje kitu na hujui kwa nini iko hivyo?
Sasa sijauliza, unajua wewe unataka ujiulize swali na ujijibu.
Nakupa elimu hapo, unaona?
Sasa hiyo sijauliza hiyo elimu, usinipeleke kwa hiyo elimu.
Hiyo elimu
Elimu yangu ndogo. Wapi Yesu anasema mimi Yesu mwana wa Mungu? Tumalize tuende kwa swali nyingine. Mbona maswali mengi tu? Iko mahali Yesu anasema mimi Yesu mwana wa Mungu?
ni ile unakataa. Unaona? Ni ile unakataa. Kwa sababu hii, unaona hii, yeah? Ni matendo ya Yesu aliyofanya, ndio maandiko na ile maneno alikuwa anaongea. Si alikuwa anaandika.
Ngoja tuache hiyo.
Unaona?
Wapi Roho Mtakatifu anasema Yesu mwana wa Mungu?
Mali Roho Mtakatifu anasema Yesu mwenyewe ndiye anajisemea, si Roho Mtakatifu anasema. Unaona? Yesu ndio anasema yeye mwenyewe hapo hivyo, lakini si Roho Mtakatifu anasema. Si ni hivyo iko ama nimejibu vibaya?
Ni sawa kuelewa. Unajua naelewa, najiweka katika viatu yako wakati nilikuwa Mkristo. Kuelezea Ukristo ni kama unang'oa mlima na vidole.
Kwa nini?
Unaona eh? Kwa sababu kuelezea inakuwa ni kitu kizito zaidi kuelezea. Swali ndogo na kuuliza ungeniambia ABCD andiko liko hapa, lakini sasa inakutake time kubwa, lakini mimi nakuelewa. Watu wengi hawakuelewi, ni kama unatetea
Wewe ndio uelewi. Hii kitu iko simple.
Unaona? Ndio na niko ni simple. Ni kama mtu amebeba misumari na kichwa yake imenyolewa, alafu imenyolewa upara, hata kosa kudungwa.
Si sana.
Sasa wewe unajaribu kuelezea kitu ambacho haingii. Manake Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hana mtoto kwa sababu hazai. Mungu ni muumbaji kila kitu, viumbe vyake. Unanipata vizuri eh? Sasa labda wewe tu utaki kuelewa, kwa sababu aliyezaa ni Mariamu, aliyenyonyesha ni Mariamu. Mariamu akifufuliwa ako na mtoto, mtoto wake anaitwa Yesu, Isa ibn Mariam. Sasa wewe unataka kutuambia Mariamu ndiye Mungu wako kwa sababu mtoto wa Mariamu usamchukua
Mimi sijasema Mariam ni Mungu wangu. Unaona? Na hakuna katika kitabu, katika Quran na katika Biblia. Hizo vitabu mbili hakuna yenye inasema Mungu ako na mke. Unaona?
na ako na mtoto huyo Mungu,
Ako na mtoto, lakini hakuna inasema Mungu ako na mke, hana mke.
lakini hana mke. Alizaaje?
Hebu nipatie hapo 1:18
Na mwenye kuzaa ni mwanamke.
Yakobo.
Hebu tusikie Yakobo kwa kupenda kwake alituzaa, tusikie tunakuwa watoto ama tunakuwa viumbe. Hiyo hiyo umalizie hiyo Yakobo. Nadhani andiko mpya hiyo.
Hilo
Kumbe wewe sasa ndio naona umeanza kufunguka sasa. Na wewe utasilimu hivi karibuni.
Ah, wewe ndio utakuwa Mkristo hapa.
Amsome Yakobo 1:18.
kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Asanti. Asanti. Kumbe sisi ni limbuko la viumbe wa nani?
Wa Mungu.
Asanti, kwa sababu alituzaa kwa neno lake akasema kun fayakun, kwa sababu Mungu anatumia neno ku.
Sasa si ulikuwa unauliza Mungu anazaaje? Ni
Sasa ukisema Mungu anazaa kwa kutamka neno, so hii mbingu ni mtoto wa nani?
sasa unaona. Leo naelewa.
No. Mbona nini ndogo, mimi sina hata shida. Ngoja, Mungu aliumba mbingu kwa neno la
Mungu si ndio? Si ndio?
ngoja, aliumba mbingu kwa neno la
Wewe ulikuwa unauliza aje? Ye, Mungu anazaaje? Si nimekupatia. Sasa si ni kweli Mungu aliumba kwa neno lake.
Asanti. So kumbe mbingu ni mtoto wa nani?
Si ni mtoto wa Mungu, vyote vilitokana na Mungu.
La haula. Hata paka. Ngoja.
Nipatie moja.
Hakuna shida. Ndio nataka tuende vizuri. Mimi nataka kukubali. So hata paka ni mtoto wa nani?
Si ni kiumbe, yani yote kimetokana na neno ya Mungu, ni mtoto wa Mungu.
Na umbwa pia.
Kwani kuna shida gani hizo vitu kuwa za Mungu? Kuna shida gani?
Ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu.
Si hata sisi ni viumbe wa Mungu, unaona? Sasa sisi kwani hizi vingine zote si viumbe?
Basi watoto wa Mungu. Ndio unaelewa. Ni viumbe wa Mungu.
Na sisi kwa nini tusiwe?
Na sisi ni viumbe wa Mungu. Sisi ni viumbe wa Mungu.
Alafu sasa ni hivyo?
Ni hivyo, hata Yesu kiumbe cha Mungu, si ni hivyo? Si unaona umeelewa? Hii habari nimekuelewa ni pole pole na umeelewa. Sasa unataka kujichanganya tena.
Hapana.
Ushaelewa unataka kujichanganya. Haya, uko na swali lingine?
Yesu alitoka kwa Baba.
Kabisa hata mimi nilitoka kwa Mungu, sijatoka kwa shetani.
Lakini si kama venye sisi wanadamu tulitoka.
Kwani wewe ulitoka namna gani kwa Mungu?
Mimi nilizaliwa.
Kwani Yesu hakuzaliwa?
Yesu alikuwa kabla hizi vitu zote hazijafanyika.
Angalia story. Sijauliza hiyo.
Nilimpatia andiko ndio hiyo.
Kabla ya andiko tunaenda polepole ili tuelewane. Yesu kazaliwa hakuzaliwa?
Sasa andiko ndio hiyo moja.
Goja ndio tuelewane, tusibaye time.
Siwezi jibu.
Nauliza hivi, Mariamu alizaa hakuzaa?
1:14 Yohana.
Na ndio nikakwambia hii, nilikuwa Mkristo nikajaribu kuelezea kama wewe nikashindwa. Yaani unaona Mariamu alibeba mimba akazaa, lakini unasema Mariamu hajazaa, ili tu point yako iingie. Hiyo ni angalia, huu ndio Ukristo haswa. Yaani Mariamu alibeba mimba akazaa, lakini ukiulizwa na Muislamu Mariamu alizaa, unasema hapana bana, hajazaa bana. Ili tu pointi yako uone kama itaingia, wakati Mariamu kazaa na akasikia uchungu.
Mimi nimesema hivi.
Mariamu kazaa.
Na watu wamenisikia nikisema, nimesema hivi, Yesu alizaliwa na Mariamu, ni mwana wa Daudi na alikuwako kabla vitu vyote.
Oba.
Sasa Yesu mwanzo wake, najua Waislamu wanajua mwanzo wa Yesu Kristo ni kwa Mariamu.
Kwako.
Lakini Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema kama vitu vyote hazijafanyika yeye alikuwa. Sasa hata kabla huyu Mariamu hajakuwa, Yesu alikuwa. Unaona?
Asante. Wala sina shida. Hata mimi nilikuwa tu. Kwa sababu nimetoka kwa Mungu, ni roho iliyotoka kwa Mungu, na Mungu alijua kabla hajaumba dunia, alikuwa anajua kuna mtu anaitwa Salim na atakuja Kenya, ataishi miaka ngapi, atakufa lini, atazikwa na nani. Mungu anajua utazikwa na watu wangapi.
Mungu anajua kila kitu.
Oh, Mungu kabla hujazaliwa Kenya alikuwa anajua mamako atawana na babako na utazaliwa na wazazi wawili.
Yaani ile kitu mbaya na mzuri Mungu anajua yote.
Asante, ndio hiyo. Hata hivyo Mungu alikuwa anajua Yesu atakuja na atakuwa hivi na hivi. So zote tulikuwa kwa Mungu. Because hakuna kitu inakuja nyuma ya Mungu.
Naye pia ni kweli.
Lakini Yesu ni mwana wa Mungu.
Kila kitu inakuwa kwa Mungu. Sasa kama ni mwana wa Mungu, Mariamu atakuwa ndiye Mungu kwa sababu ndio alizaa.
Hawezi kuwa. Yesu anasema alikuwa kabla Mariamu hajakuwa, juu hawezi sasa hivi.
Kulingana na wewe. Andiko gani inasema Yesu alikuwa kabla ya Mariamu? Tutolee. Andiko inasema nilikuwa kabla ya Mariamu, tutolee hiyo andiko, wala usiende kwingine.
Sasa tumekubaliana kabla sijatoa andiko, nimekubaliana sisi vyote ni viumbe na tumeumbwa. Hebu sasa nipatie 17:5 Yohana.
Ukisema tu Yesu alikuwako kabla ya Mariamu,
Kwa hivyo tutoke huko.
Au kutoka.
usiwe na wasiwasi. Haya, ikisema tu Yesu nilikuwako kabla ya Mariamu, usimamia hapo. Sihubiri tena hapa.
Ngoja kwanza. Nimesema kabla nitoe andiko, eh?
Lazima tufahamu sisi wote ni viumbe.
Sijauliza, mimi najua ni kiumbe, sijauliza. Hiyo ni buying time na nitachukua swali lingine. Hiyo ni kubuy time. Wewe umesema hivi, Yesu anasema alikuwako kabla ya Mariamu. Sasa swali yangu ilikuwa ndogo, ipatikane andiko Yesu anasema mimi Yesu nilikuwa kabla ya Mariamu kuwa.
Wacha niweke kwa layman language. Yesu alikuwa kabla vitu vyote duniani.
Mimi sijauliza hivyo. Haya sawa.
Hivyo tu
Na wakati wa Mariamu
Kama ni hivyo, haya sawa. Nilikuwa nauliza kama Mariamu, kama alikuwa mbele ya Mariamu ingekuwa ni vitu vingine. Haya sawa. Acha nisikie swali lingine. Haya, kama anakuitaje? Joshua, Muislamu Kristo. Je, ungekuwa na swali moja ya kuuliza Waislamu? Kwa sababu sisi tuna mengi sana.
Nitauliza lakini si kwa leo.
Kama sio kwa leo, na mimi niko na moja ya kukuuliza.
Uliza.
Niulize, Ukristo ulianza lini duniani?
Okay, kwa leo sina kitu ya kusema but time goes nitakuwa nauliza maswali.
mjimbo mwalimu hata so hata hiyo.
Nimeuliza tu swali ndogo, sijauliza nzito, kwa sababu wewe ni Mkristo hiyo miaka yote. Labda umeanza ukiwa mdogo, saa hii labda uko 30 ama 32. Hiyo miaka yote ukiulizwa na mtu Ukristo ulianza lini, na wewe umesoma Ukristo, haujui. Mimi sija kuuliza maswali magumu.
Sema tusione hapa.
Okay.
Maanake ni dini ambayo una practice. Hii ni kitu inafaa iwe uko nayo. Because ukianza lazima uulize hii dini ilianza lini, ilianza wapi, unajua hiyo uko na hizo kope yote. Kwa sababu huwezi fuata kitu blindly. Sasa Ukristo ulianza lini duniani?
Okay, mi naelewa hivi. Kwanza kuna kwanga na methali fulani inasema mwacha mila.
Ni mtumwa.
Okay, mimi nimezaliwa Kikristo. Na imekuwa tabia yangu.
Oh, lakini hukuchunguza kama ni ukweli au ni uongo. So ukizaliwa na family ambao, kwa sababu kuna watu wachawi, ukazaliwa wewe ni mchawi, utasema mwacha mila ni mtumwa, wewe utabaki na uchawi. Kwa sababu kuna watu ambao ni wachawi. Hii ni ukweli, si uongo. Sasa wewe ukizaliwa kwa family ya uchawi, wewe utabaki tu mchawi. Kwa sababu mwacha mila ni nini? Wewe utabaki mchawi eh?
Yeah, okay. Yeah, kwa sababu ni kitu umelelewa ndani.
Wa.
Yeah, ni kitu umelelewa ndani.
Goja kwanza, goja kwanza. Mbona umeingia kwa Ukristo wakati Ukristo uliletwa na wazungu? Wazee wetu Afrika hawajui kitu kama Ukristo. Sasa wewe uliacha mila yako. Hakuna Ukristo katika Afrika. Ukristo uliletwa na wazungu ikiwa missionary. Sasa usije ukatudanganya hapa ati wewe umezaliwa kwa Ukristo sasa unaamini. Ukristo ni kuletwa, ililetwa. Ima wazazi wako walilazimishwa kuingia kwa sababu kama ni Waluya walikuwa wanaamini Mungu mmoja, hawakuwa Wakristo.
Okay, wacha, okay, ndakujibu hivi.
Hebu nijibu, nani aliingia huko?
Okay. Wewe sasa kwanza sijakujua jina. Okay, sawa Salim.
Mimi naitwa Salim, Muislamu.
Sawa Salim. Wewe kama Salim, si unaona? Ulizaliwa kwa familia ama kwa ukoo ama tuseme, acha niseme kwa familia ya Waislamu ndio maana.
Hapana, hapana.
Okay, tulia, tulia, tulia.
Mimi si umeniuliza?
Tulia, ngoja sijamaliza, sijamaliza.
Mimi sijazaliwa kwa family ya Waislamu.
Sijamaliza.
So usinisingizie.
Ngoja nakujibu.
Mimi nimezaliwa kwa family ya Kikristo katika Ukatoliki. Nikahama nilipoona ni kuabudu misanamu, nikahama. Nilipouliza mchungaji swali niliyokuuliza, Ukristo ulianza lini? Akaniambia hiyo ni roho mbaya, wacha niende nikatafute. Mpaka leo hajaipata. Na Mungu alinipa akili.
Ndakujibu bado.
So mimi sijazaliwa katika Uislamu, nilizaliwa nikiwa Mkristo, nilizaliwa katika familia ya Ukristo, nikasilimu tena, nimesilimu nikiwa mtu mzima.
Okay, mimi naweza kukujibu hivi na si ati maybe kwa madharau, ni kwa sababu tu maybe haukufuata maandiko.
Sasa hiyo maandiko ndio tunauliza, ndio tufuate. Ukristo ulianza lini? Kwa sababu niliuliza hiyo ndio nifuate nikakosa. Sasa wewe tusaidie ndio tuifuate. Ukristo ulianza lini? Unajua mimi bahati yangu Mungu hakuniumba nikiwa mjinga. Alhamdulillah, Mungu alinipa akili. So najua hii ni mbaya, hii nzuri. So nilipouliza swali, na niliuliza maswali matatu, na nimekuuliza kwanza hujanijibu. Ukristo ulianza lini? Ndio nimeuliza. Unijibu hiyo alafu unieleze wapi imeandikwa Ukristo ni dini. Kwa sababu niliuliza haya maswali nikaona hakuna majibu, na siwezi fuata kitu ambacho sijibiwi. Maanake Mungu kanipa akili. Vyenye mwalimu ananifundisha 1 plus 1 is equals 1. Siwezi kusema ati 1 plus 1 is equals 3. Hapana, na lazima niulize mwalimu, inakujaje moja ukijumuisha moja inakuja ni mbili? Ananielezea. Sasa wewe tuelezee ndio tusome. Ukristo ulianza lini duniani?
Okay. Ukristo ama tuseme okay, Ukristo, acha niseme Ukristo. Unajua Kristo from Jesus Christ. You know, Jesus Christ, Yesu ndio Kristo, I think. Kama sijakosea, si ndio? Yesu.
Swali yangu ndogo.
Ah, ngoja, tulia, tulia, tulia.
Ukristo ulianza lini duniani? Mimi sina shida nyingi.
So okay, Ukristo ulianzishwa tuseme na okay, mimi naelewa kama ulianzishwa na Mungu.
Kuna ushahidi wote Ukristo ulianzishwa na Mungu? Ikipatikana mimi ni muongo na sitahubiri hapa tena. Kuna andiko yoyote eh?
Nitawajibu kesho. Nitawajibu hiyo swali kesho.
Kama ni kesho hakuna shida. Utatujibu kesho.
Nitawajibu kesho.
Asante sana. Swali ya pili, mtu akifa akiwa Mkristo na anafanya vitendo vizuri akiwa Mkristo, ataenda wapi mwisho na imeandikwa wapi?
Okay. Okay. Mtu akifa akiwa Mkristo, si ndio?
Na anatenda vitendo vizuri, mwisho ataenda wapi na imeandikwa wapi?
Okay, mtu akifa akiwa Mkristo na ametenda vitu vizuri, si ndio? Kwa Biblia sitakwambia verse, lakini tumepromisiwa kutakuwa na eternal life. What is eternal life? Uzima wa milele.
Eternal life ni uzima wa milele.
Uzima wa milele. Yeah, that hiyo.
Tulia nikufunze. Uzima wa milele, hata wale wataenda motoni watakaa milele. So nilikuwa nauliza Wakristo wameahidiwa nini na Mungu akifanya vitendo vizuri? Haya maswali niliuliza wachungaji hawakunijibu. Ndio nilikuwa nataka ima wewe umeniambia mimi sikujua maandiko na I'm a humble man. Nakubali, ndio nataka unieleze. Ukifa ukiwa Mkristo na unafanya vitendo vizuri, mwisho Mungu atakulipa nini na iliandikwa kitabu gani?
Okay. Mimi naelewa, sitakwambia sahi kitabu.
Kwa hivyo hamna kakitu huko.
Sitakwambia kitabu.
So kwa kitabu hakuna kakitu.
Okay, nasema mimi nasoma, okay, mimi nasomanga Biblia but huwa nasomanga Biblia kujijenga kiroho but ngoja,
Sasa hiyo kujijenga, jenga mwenzako pia naye aelewe.
sijakujibu. Okay, mimi I normally jenga my friends through what I know.
Na ndio tunataka utujenge leo hapa. Hawa watu wote ukipata, si unaona hii unajaza kanisa?
Tujenge na sisi.
Na sisi tujenge bana, unatuacha hivi hii yote unajaza kanisa, alafu sadaka unachukua wewe, mnahesabia kwenu nyumbani, usiwe na wasiwasi.
Bora zako bwana.
Kwa raha zako, hii kanisa nzima hii inajaa. Sasa wewe tujibu tu swali. Mtu akifa akiwa Mkristo, kwa sababu wewe hiyo miaka yote umekuwa Mkristo, atalipwa nini na Mungu siku ya Kiyama? Maisha ya milele, hata watu wa motoni wataungua milele namna tunavyoelezwa. So wewe utalipwa nini haswa na Mungu?
Okay, mimi nitalipwa, okay, nikitenda mazuri, si ndio? Kwa saa hivi nikitenda mazuri, si ndio? Then nife kama nimetenda mazuri, si ndio? Kitu cha kwanza, jina langu litakuwa katika kitabu cha watenda mazuri, si ndio? Then after hapo hivyo, okay, nikifa saa hivi si nitazikwa, si ndio? Siku ya mwisho ijafika, then ndio nifufuliwe, si ndio? Kwa sababu Biblia inasema watu wote watafanya nini? Watafufuka na kila goti litapigwa mbele za Mungu na kila ulimi itakiri wewe ni nani? Wewe ni Bwana wa mabwana, si ndio?
Mtapata nini sasa? Mtapata nini?
Sisi hatuna shida na hiyo yote.
Okay, ngoja, tulia, tulia.
Malipo ni gani?
Ngoja na kupeleka polepole, acha kunipeleka mbio. Then baada kila mtu amefufuliwa, si ndio? Ikiwa tena mazuri, ikiwa tena maovu, si ndio? Utafufuka. Then kutoka hapo hivyo, si ndio? Wale waliotenda mazuri sasa watachukuliwa na Yesu, ama wataenda kumlaki Yesu juu mawinguni, si ndio? Yesu akishuka wataenda kukutana naye mawinguni.
Sasa watakutana naye aje mawinguni?
Then ngoja, tulia, tulia.
Kwani wana babawa?
Watafufuliwa, watafufuliwa, watasikia sauti, watasikia sauti ya tarumbeta ikilia.
Si watagongana huko sasa wakikutana nini?
Oh, so mnakuja hapa mawinguni.
Watasikia sauti
Sasa wakisikia sauti watapataje Yesu huku mawinguni wakati wao hawana mabawa ama watamea mabawa?
Yesu. Okay, Biblia inasema Yesu atashuka, lakini Yesu atakanyaga hii ardhi.
Wa.
So, okay, kwa sababu Yesu atakanyaga ardhi, waliotenda mazuri wakati watasikia hiyo tarumbeta watafanya nini? Watafufuliwa. Wafu wote watafufuliwa. Then waliotenda mazuri wataenda na Yesu juu. Then waliotenda mabaya watafanya nini?
Sasa huko juu watalipwa nini?
Ngoja na kupeleka polepole, unanipeleka mbio na kuelezea. Then waliotenda sasa waliotenda mabaya, si ndio? Baada ya wenye waliotenda mazuri kwenda juu, waliotenda mabaya sasa Biblia inasema nini? That is in the Revelation. Sitakwambia in the Revelation.
So ni kitu hauniambie.
Ngoja, ngoja, ngoja. Then ngoja, waliotenda mabaya, eh?
Kwa hivyo hutaki kutuambia
Watasokotwa sokotwa na hii dunia, eh?
wa
Kisha watatupwa kwenye tanuru la moto, na hapo kwenye ndani ya tanuru la moto hapo wataungua milele, na waliotenda mazuri wataenda juu mbinguni na Yesu, wataketi na Yesu
kufanya nini?
Wataenda kuketi na Yesu kumbe.
juu mbinguni. Okay, wataenda juu mbinguni kwa Baba, kwa Baba ya Yesu.
Sasa wakienda kwa Baba, malipo yao ni gani? Ndio nilikuwa natarajia.
Then wataishi huko Na Yesu juu mbinguni wakisherehekea.
So hii ibada yote mnafanya Wakristo, hii ni kwenda tu kukaa tu, hakuna kitu yote mtalipwa.
Okay, malipo then sasa unaona wamelipwa uzima wa milele. Unaona?
Uzima wa milele, hata watu wa motoni watakuwa na uzima wa milele.
Uzima wa milele. Ai, wataungua.
Wataungua milele.
Unaungua, unalia. Ai,
Wataungua milele.
Aya, sasa sikiza.
unaungua unalia.
Hakutakuwa
Wataungua milele. Sasa sikiza, hayo ndio yalinifanya nikahama huko, hayana majibu. Nilipouliza Waislamu, mtu akifa akiwa Muislamu atalipwa nini? 43:68 Qur'an. Yaani vitu viko wazi. Yaani hakuna kwenda hivi story yote, sijui tutamea mabawa, ate siku ya mwisho tutamea mabawa. Yaani wewe binadamu umee mabawa, kwani wewe ndege? Aturukaruke hakuna, hapana. Sikiza habari Waislamu nilipouliza, na ndio nikajoin Uislamu. Sikiza habari inasemaje?
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi waja wangu
Enyi waja wangu, tena tunaitwa waja wa Mwenyezi Mungu.
mlio wazuri,
Tena Mungu anatuambia ni waja wangu mlio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Hatutakuwa na hofu siku hiyo wala hatutahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Sikiza, na walikuwa Waislamu kamili, fanyeni nini?
ingieni bustanini, yaani peponi,
Yaani ingieni paradise.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Mtafanyaje? Teremka.
Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu.
Tena kunakuwa na sahani za dhahabu, tena tunakula na kunywa supu kule. Maana tulifanya kazi humu duniani.
Okay.
Sasa na tumetajwa Waislamu.
Nitakujibu hivi. Ngoja.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua unaenda kujibu na una andiko yoyote. Lakini kwa Ukristo nilipokuja nikapata 15 30 15 18 kwa Korinto wa kwanza. Wewe unadhani nilihamahama hivi bila kusoma? Unajua wewe unaniambia nitajibu hivi na hujanipatia ushahidi, umeniambia mtamea mabawa. Sijaona hiyo andiko. Sikiza habari.
Ndio maana tukakimbia huko.
Ndio tukakimbia. Mimi sijazaliwa katika Uislamu ulivyodhania. Mimi nilikuwa altar boy katika missionary school. Nilipochunguza nikaona hapa hamna. Na wale wengine tulikuwa nao walipochunguza
Ole wenu, ole wenu, ole wenu mliotoroka Ukristo ama okay, mlitoroka Ukristo mkaenda yani wanasemangaje katika dini la Kiislamu.
Tumeenda katika dini ya Yesu. Yesu alikuwa Muislamu, ndio tumeenda kwa dini ya Yesu. Tukatoka mahali tulikuwa tukidanganywa ni kwa Yesu.
Imeandikwa wapi Yesu alikuwa Muislamu?
Nitakupa saa hii alikuwa Muislamu. Nitakupa saa hii.
Imeandikwa wapi Yesu alisilimu?
Nitakupa saa hii, usiwe na wasiwasi. Si unataka? Nakupa saa hii. Sikiza habari.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Na hapo nao waliolala katika Kristo.
wamepotea.
Unaona eh? Nikaona hapa nikupotea niko. Ati hebu mrudie aone. Somea vizuri.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na hapo wao nao wamefanyaje? Malizia chini.
Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Tuko maskini kuliko watu wote. Alafu tulia, kuna kaka anataka swali. Unajua hawa watu kusoma tulia kwanza, tulia kwanza, kuwa mpole.
Okay, ngoja, ngoja, ngoja. Unajua nyinyi, okay, ngoja, ngoja, ngoja.
Aha.
Unajua shida ya Waislamu inakuanga hivi, si ndio? Wanasemanga ka verse kadogo, huwa wamalizi hiyo verse.
Unataka tuanze wapi tumalizie wapi?
Huwa wamalizika. Wanasema kitu kadogo.
Unataka tuanze wapi tumalizie wapi?
Wacha, unaona ni aje? Aka ka verse kadogo nyuma soma chini, soma chini, soma chini.
Mimi nauliza unataka tuanze ngapi tumalizie ngapi?
Una quote ka verse kadogo, una quote kwa verse kadogo.
Sina shida. Unajua mimi nataka na ndio nikakwambia ndio nikahama Ukristo.
Hakuna.
Nataka unieleze, tunaenda polepole ili nikuelewe, si ndio? Alafu tulia, alafu tulia. Lete kuja mwenye swali hapo akuje hapa. Mwenye swali hapo akuje. Mwenye swali tu mbele. Haya, we waambie wenye swali wakuje hapa. Unajua watu wanakuwa kwa Ukristo na wasomi chochote ndio tatizo. Wewe unabaki Ukristo miaka hiyo yote usomi chochote. Mtu mzima unafaa uwe unajisomea. Kuja hapa uone ni wapi nasoma, sio kuongea nje. Ati version gani? Kwani anataka version gani? Hii ni version yangu. Wewe unataka version? Yaani kila kitu ni new. Pole lakini kama toa yako kuja nayo hapa.
Toa ya kwako ya
Tumalizane nawe. Hapa ukikaa utapata mambo.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Ngoja nataka tumalizane na huyu kaka. Huyu kaka ndio nimemwambia, nimejaribu kumuuliza maswali mawili hajibu mpaka saa hii, na ndio nikakwambia ndio nikahama Ukristo. Kwa mfano, ndani ya Ukristo saa hii tuko na makanisa karibu milioni 1, si ndio? Kanisa gani ya ukweli?
Okay, chanzo cha hizi makanisa inakuanga ni ngoja, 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 ngoja.
Sijauliza chanzo cha
Chanzo cha hizi makanisa, for example, kama sahi kuna Jeshi la Wokovu.
Okay, mimi Oshago Kitale, mimi natoka Kitale, naendanga kanisa fulani inaitwa New Hope. Umeona? Kanisa huwa na break kwa sababu ya leadership. Leadership.
Sijauliza mambo ya leadership, nimeuliza katika haya makanisa yote saa hii yako duniani, kanisa gani ya kweli? Manake kuna Jehovah Witness, kuna Orthodox, kuna Catholic, kuna Finger of God, kuna Neno, kuna Helicopter of Christ, kuna Airport of Christ, kuna Jet of Christ.
Helicopter, jet fighter.
Sasa haya yote haya ni gani ya ukweli?
Hilo ni jengo tu.
Sijauliza kama ni jengo, najua ni jengo.
Yeah, ni jengo tu, ni jengo tu.
Sasa nauliza hivi, kuna SDA wanaenda Jumamosi, nauliza katika, na imani yao ni tofauti, hakuna watu wanaamini kama wale wengine. Sasa swali yangu ndogo katika hizi unajua niliuliza haya maswali ndio yalinitoa kule. Sasa na wewe nakuuliza unayakwepa. Ndani ya haya makanisa Yesu aliingia gani? Short and clear, basi nikuwekee wepesi.
Ebu, okay, wacha nitakujibu hivi, si ndio? Okay, haya majina yote okay, haiwezi zuia mtu kwenda mbinguni. Once una believe in that book, the Bible and the true gospel. Unaona? And ngoja na kujibu kuna venye mi hujibu mtu kwa ama wasemangaje kwa maneno mingi ama kwa sentensi na kujibu kwa sentensi.
Mimi sijauliza hivyo. Aya, unaweza jibu mtu kwa kitu haujui. Ngoja kidogo, kama kuna mtu ana swali hapo. Sisi katika Uislamu hatupatiwi maneno ya kichwa, huwa kila kitu kimeandikwa katika Qur'ani, na that's why Qur'ani inabaki ni kitabu cha ukweli na Uislamu inabaki ni moja ya ukweli, na huwezi kupata tu misikiti kama hivyo nimekueleza makanisa sijui hii na hii. Kwa mfano hapa Uwanga mimi nashangaa, hapa kuna kanisa karibu 7 ziko kwa laini moja, ni 8 hata sio 7, ndio hizi, usiangalie chini. Hii ni kanisa, hii bendera, hii kanisa, hii kanisa, ile kanisa, ile kanisa, na ukienda ni watu 6, watu 7. Sasa msikiti huwezi jengwa hivyo, kwa sababu hiyo itakuwa ni biashara, inatolewa hizo mabati, inakuwa ni moja, mnaabudu pamoja. Unaona? Kwa sababu mnaabudu Mungu moja, mbona huyu anagawa yake kando yake kando? Unanipata vizuri? So Uislamu ni dini yako, lakini maybe haukujua.
Hapana, hakuna siku.
Hakuna siku au sijali, Mungu akitaka utakuwa unajua.
Hakuna siku.
Sisi kazi yetu ni kufikisha. Kwanza tunaambiwa mtu akifa kama si Muislamu atakuwa katika hasara. Qur'ani 5:10 na nini, nichukue maswali pale, naona iko mingi sana. Kwa 3:85 Qur'ani. Maswali naona mengi sana pale.
Oh.
Sije tukawafungia watu wenye maswali, labda wanasema kaka hajaelewa, waje watueleweshe. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na yeyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
basi hiyo dini haitakubaliwa kwake. So sisi tumeambiwa mtu yote ukimwona na dini nyingine ambayo sio Uislamu haitakubaliwa. Na mwisho atakuwaje?
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na siku ya mwisho atakuwa katika wetu wenye hasara kubwa kabisa. Unanipata eh? So wewe chagua dini nyingine, lakini itakuwa juu yako. Na ndio nimekuuliza, kuna mahali Biblia iliandika by mistake Ukristo dini? Unaniambia utaniletea.
Nitakuletea.
Na ukipata, sikiza, ukipata mahali Biblia inasema Ukristo dini, utanipiga viboko 40 na mimi sitahubiri hapa tena.
Lakini kwa saa hii
Yaani dini ambayo kama ule unaona ameweka tu speaker, utembee tu imbe imbe hivyo, alafu upate thawabu, iko si hiyo inakuwa ni mzuri, alafu ambie watu lete sadaka, alafu wewe uishi vizuri. Unaona?
Utapata kule.
So wewe ukipata niletee kesho, usiwe na wasiwasi.
okay,
Wacha tupate ule mwenye anajua kabisa amesema. Haya, karibu brother. Mimi naitwa Salim, wewe anakuhitaji?
Mimi ngoja kwanza ni kitu yenye imenikuza.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Umeona? Vile umeuliza mtu akifanya mazuri anaenda wapi?
Sijauliza mtu akifanya mazuri, na ndio msikizange swali, na ndio unaona unaongea.
Ngoja kwanza. Uliuliza. Uliuliza aje?
Niliuliza hivi, mtu akifa akiwa Mkristo na alikuwa akitenda matendo mazuri, Mkristo aliyetenda matendo mazuri siku ya mwisho atalipwa nini?
Uliuliza aje? Yeah. Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
Yeah.
Mkristo kuna malipo yote yaliyoahidiwa na Mungu? Hiyo ndio swali yangu.
Na ataenda wapi?
Mkristo ataenda wapi? Ataenda motoni ama ataenda peponi?
Peponi.
Wapi imeandikwa Mkristo ataenda peponi? Ikipatikana mimi sihubiri tena hapa, Mkristo ataenda peponi.
Sikia kwanza. Hii Biblia yenu siamini.
Wachana na hii, hakuna shida, hakuna shida.
Ngoja. Umeona? Sikia.
Ngoja, hakuna shida.
Iko hivi.
Toa andiko gani? Kuna Wakristo wako hapa.
Revelation inasema aje?
Revelation ngapi ngapi? Kuna Wakristo watanitolea kwa simu tuisome.
Ngoja kwanza. Revelation inasema aje?
Ngapi ngapi?
Ngapi?
Sasa unaona nyinyi mnataka mniingilie ndio nijichanganye hapa hivyo eh?
Haya, ongea.
Revelation inasema aje? Siku ya mwisho mtu mwenye atafanya mazuri atenda peponi, na akienda peponi kuna Kuna nini? Kuna andaliwa makao huko. Makao inaandaliwa kwa dhahabu.
Asante.
Yes.
Nini majibu mazuri. Imeandikwa Revelation ngapi? Wakristo hapa wamejaza simu smartphone, wanitolee hiyo andiko tuisome.
Mimi sio pastor, lakini nimeisoma. Iko Revelation.
So hujui.
Iko Revelation.
Lakini hujui ni ngapi ngapi.
Iko Revelation.
Lakini hujui.
Mimi najua iko Revelation.
Ngapi?
Sasa Revelation kesho inaweza patikana.
Mimi naweza patikana, lakini
Kesho inaweza patikana. Asante. Unaweza enda uandike kwa karatasi utuletee hapa tuisome, kwa sababu hapa tunapenda kupatia watu elimu wajue.
ona haya, sikia.
Ndio nataka tuelewane na usije ukatudanganya.
Sikia kwanza.
Kesho utaandika kwa karatasi kama kakangu ameniambia ataniletea Ukristo ni dini kesho, na akiniletea nimemwambia nichape viboko 40 na mimi sitahubiri tena hapa, uniletee kwa Biblia Ukristo dini kesho. Sasa wewe utatuletea mahali imeandikwa Wakristo wataingia peponi kesho hapa, ili tuahidi hawa watu. Wae mashahidi utatuletea?
Sikia, sikia. Sisi wa Kristo watu tunaamini Yesu ndio njia. Na nyinyi mnaamini Muhammad ndio njia.
Sijauliza hiyo. Hapana, siamini hivyo.
Ngoja sikia kwanza.
Unajua unatuwekea vitu ambao hakuna.
Kwanza. Hapana.
Unatusingizia mheshimiwa.
Hapana.
Unatusingizia.
Sikia kwanza.
Hakuna Mkristo anaamini Yesu ni njia.
Sisi
Kama kuna Mkristo anasema mahali kumeandikwa Wakristo wanaamini Yesu ni njia, tutolee. Hakuna mahali imesema Wakristo wanaamini Yesu. Hata wacha kuamini njia. Hakuna mahali inasema kuna Wakristo wanaamini Yesu. Hakuna. Waislamu ndio wanaamini Yesu na Wayahudi. Hakuna mahali imesemekana Wakristo wanaamini Yesu.
haya Wakristo wanaamini nini?
Sijajua, ndio ungenieleza leo.
Sasa nyinyi sisi
Wayahudi wanamwamini Yesu 8:31 kitabu cha Yohana.
tunajua tunaamini Yesu. Umeona? Tunaamini, waachana na hii Biblia, waacha kama mwenye ako na Biblia nyingine alete. Hii hatuamini.
Sasa leo Biblia imekataliwa kwa kiwanja.
Hii hapana, hii hapana. Ingine ni sawa lakini hii hapana.
Sasa goja kwanza, hakuna shida, utakuja na yako kesho.
Tutakuja nazo.
Sio mtakuja nazo, sitaki ukomiti watu wengine.
Wewe
Wewe kama Mkristo utakuja na Biblia yako kesho.
Mimi niko na King Jesus. Niko na King Jesus.
Uko na, hakuna Biblia inaitwa King Jesus, hiyo ni ya uongo.
Nitakuja nayo. King James.
Inaitwa King James Version.
Si unaona sasa unanichanganya kwa hii maneno yako.
Asante. Mimi sikuchanganye.
Sikia kwanza.
Ngoja kidogo. Utakuja nayo kesho, tu promise hawa watu wote wakuje kesho. Wewe utakuja na Biblia yako kesho?
Ndio.
Asante. Saa ngapi?
Majioni kama masaa kama haya.
Saa ngapi? Sema saa.
Saa 11, sawa eh?
Yeah.
Usio unakuja hapa saa 2 za usiku.
Asante. Kuja kesho basi na Biblia yako. Karibu naye huyu akatae tena.
Hapa.
Taona ikifika jioni mnaleta maswali. Mimi wananiita Salim. Wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Justus.
Justus. Asante sana. Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Kitu nataka kutetea.
Ngoja kwanza, hapa hatujakuja kutetea. Kutetea ni kwa siasa. Hapa ni swali unauliza ambao uko nayo.
Kutetea ni mahakama.
Ama mahakamani. Kama una swali mimi unanipa nafasi na kuuliza kamoja. Je, una swali gani ya kuwauliza Waislamu?
Swali ya kwanza, umeuliza Wakristo wakikufa wanaenda wapi? Nyinyi Waislamu mkikufa mnaenda wapi? Kama Muislamu mwenye amesilimu.
Sisi tukikufa Waislamu, tukifufuliwa tunaenda peponi. Imeandikwa Qur'ani 30, sio Qur'ani 30, 40, 40 kwanza mwanzie hapo aone vizuri. Waislamu tunaenda peponi, mbona vitu vimeandikwa?
Mambo yako wazi tu.
Tena mambo yako wazi.
Okay.
Sikiza vitu.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Afanye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Asante. Waislamu wanaambiwa wataingia paradise. Sawa eh?
Sasa hata sisi Wakristo kulingana na imani yangu na dini yangu ya Kikristo, Mkristo akikufa anapumzika mpaka ile siku Yesu atakuja kuleta hukumuni. Ikiwa either wewe ni Mkristo ama ni Muislamu ama chochote kile kiumbe chochote. Kwa hivyo mtu
Kwani Yesu anakuja kuhukumu dunia?
kuna kesi.
Mbona unatudanganya? Yesu anakataa Yohana 12:45.
Kuna kesi.
Mbona unatudanganya?
Kuna kesi mtu yoyote kuna kesi.
Hakuna kesi unamsingizia Yesu. Yesu akuhukumu watu. Yohana 12:35 kama sijakosea, 45 kama sijakosea.
Sasa hapo mnataka kunirudisha.
12:45.
Mimi sina shida, utarudia utueleze. 12 12 45 eh.
Nishafika mwalimu.
Yohana
Twende.
Inasema, naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu.
Rudi angalia hapa. Ngoja.
Sikia vizuri. Hiyo ni Kiswahili imewekwa vizuri. Kama utalisika na mnono wangu hautahukumiwa. Sasa hebu soma hiyo.
Rudia. Asiyesika maneno yangu hata hukumiwa.
Asiyesika hatafanya nini? Sasa kama hatahukumiwa kumaanisha
Na mtu akiyasikia maneno yangu
Na mtu akisikia maneno yangu, ukisikia maneno ya Yesu na ukatae kuyashika, Yesu anasema mimi si
asiyashike, mimi simhukumu,
okay, sasa
hukumu.
maana si kuja ili ni uhukumu ulimwengu.
Maana Yesu anasema hajakuja kufanyaje?
sasa wacha tu niseme vizuri.
Saa 12:30. Unajua wewe umekuja ukatuambia Yesu anakuja kuhukumu.
Wacha. Sasa kitu ya kwanza nataka kuexplain.
Maliza.
Kuna neno hukumu imetajika hapa. Mbona neno hukumu imetajika hapo?
Haya, narudia tena.
Mbona neno hukumu imetajika hapo?
Asante, wewe umetuambia hivi Yesu anakuja kuhukumu watu. Nikashangaa. Nikasema niulize Yesu kama anahukumu watu. Yesu anasema hata mtu akikataa kusikia maneno yangu siwezi kumhukumu, kwa sababu mimi Yesu sikuji kuhukumu ulimwengu. Sasa wewe unaongea kinyume na Yesu.
Wacha.
Sasa nipe andiko Yesu anasema mimi Yesu nakuja kuhukumu ulimwengu, kwa sababu Yesu amesema siji kuhukumu ulimwengu, kwa sababu anayehukumu watu ni Mungu peke yake.
Okay.
Sasa wewe unachukua sifa ya Mungu unampatia Yesu.
Tuende Revelation 13.
13 ngapi? Yesu aseme na hukumu watu.
Tuende Revelation 13.
Aha.
Ngapi?
Tusome tu Revelation 13 hata tukiteremka tu.
Soma 13:1. Mbona vitu hapa vinateremka vizuri? Haya, safiri. Alafu nimsalimie dada pia amekaa sana eh.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Hey. Yaani mnyama ako na pembe 10.
Hiyo ni mfano, hiyo ni kulinganishwa.
Oh, si ukweli.
Kuna mambo yenye inastahili kuongelewa kati hapo hivyo.
Oh, sio ukweli eh. Maana yake sijaona hiyo.
Sio ati sio ukweli, ni ukweli lakini sasa wewe achana kupeleka kuna vile
Oh, kuna mnyama ako na pembe 10. Oh, maliza.
na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
Na juu ya pembe zake. Allah, kumbe mnyama amevaa vile.
Tuende.
Ah.
na juu ya vichwa vyake
Hiyo huwezi elewa wewe kwa sababu wewe
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
majina makufuru.
So huyu mnyama kwanza ana makufuru.
Na yule mnyama niliyemuona
Na yule mnyama niliyemuona,
alikuwa mfano wa chui,
kumbe alikuwa ni chui. Chui siku hizi wako na pembe.
pembe zote na vilemba.
Tuendelee. Hiyo wewe huwezi elewa kwa sababu wewe ni Muislamu.
Kwani
Wale wamekuwa wakulima wao.
goja, unajua shida ya Wakristo wanakuambia huwezi elewa. Mtu anafunzangwa anaelewa. Hivi mimi nikizaa mtoto na alafu naambia mtoto, we mtoto huwezi elewa bana, na unaenda. Itakuwa huyo mtoto umsaidii. Mtoto inafaa unamfunza ndio kesho anaelewa. Sasa mimi nimeuliza bado unaniambia sielewi. Wacha akague kague.
Hii vilemba kichwani kwani utakuwa
Akagua kagua. Haya, karibu dada. Karibu nisalimie dada bana, usinilenge dada bana. Wewe fanya research wewe. Ukipa si ndio hii?
Sio mwisho.
Wewe uniambie ni ngapi?
Wacha niangalie kwa
Acha nimsalimie dada. Wewe umeramba maiki sana na umesema ni kanzu umebakisha wewe. Na mimi naona mwisho wewe utafungua kanisa lako wewe. Maana nakuona ni wafuasi unatafuta. Haya, kaa hapo. Mpatie hiyo Biblia nyingine afanye research hapo. Karibu dada. Mpatie hiyo Biblia, leta hiyo Biblia nyingine tumie hii. Wewe fanya research na hiyo. Biblia mbona nyingi hapa? Karibia hapa dada, usiwe na wasiwasi. Ili majani tu. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Faith.
Eh?
Faith.
Faith. Faith Muislamu?
Hapana.
Faith dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Ongeza ka sauti kidogo, najua yule naye amelenga sauti sana huku kwetu. Faith, ungependa kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni free?
Ah, sitaki.
Hutaki. Je, uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Eh.
Weka hiyo swali kwa meza tulisikie.
Nauliza Mohamed ni jina la mtu ama?
Muhammad jina la mtu ama ndio swali yako eh?
Mm.
Muhammad jina la mtu kabisa. Ni mtu anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Alayhi wasallam.
Na Muhammad inapatikana hata kwa Biblia, ni jina ya mtu. 1:16 kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Muonyeshe hata kwa Biblia liko, lakini kwa Biblia walitoa D wakaweka Muhammad, badala waweke Muhammad. Ni D tu walibadilisha.
Ngapi baba?
1:16. Mbona vitu viko?
Hivyo vitu viko, na ukitaka mahali walibadilisha hizo majina nitakuonyesha bado Biblia wanasema walibadilisha. 1:16.
1:16 nasema kwenye kuandika, na Mwarvadi
Na Mwarvadi, hawa ni watoto wa hawa watu unaelezwa.
na Msomali na Muhammadi.
Na Msemali, angalia, na Muhammad wameweka T badala waweke D. Si umeona na Muhammad. Kuna Mkristo yoyote usaisikia anaitwa Muhammad?
Hapana.
Na inafanya nini kwa Biblia? Ni jina ya mtu. 48:29 Qur'an. Mbona dada wewe utaelewa tu saizi. Vitu vizuri hizi. Sikiza habari 48:29 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unajua kwa nini aliuliza Muhammad kama jina ya mtu? Kwa sababu anaambiwa Waislamu wanaabudu Muhammad. Waislamu hatuabudu Muhammad, tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa ajili ya watu wote akiwemo wewe. Lete swali lingine.
Haya sasa.
Ngoja kwanza nimalizane na dada, nitakupa nafasi. Mbona nimekupa tu ufanye research pole pole. Hata ukitaka na kuachia Biblia unaenda nayo unaleta kesho.
Ile nini, ile verse mlisoma, ile ya Corinthians chapter 16 ama ilikuwanga 17?
Tumesoma 15 18. Maanake pointi yangu ili.
Hebu anzieni 14 alafu mfafanue kiundani.
Kuja hapa. Hatuwezi enda alafu tukasoma. Sasa haya, dada anasema tuanze 15 14 na ndio tutaanza, alafu asikie tena, usome na sauti asikie, uende mpaka 15. Sikiza habari.
Sisi ni waadilifu lazima.
Sisi ni waadilifu, hata kama umetoroka tutaisoma 15 14 anza. Wakorinto wa kwanza. Ngoja dada ametupatia mtihani hapa, isionekane kama kuna kitu tumeficha, alafu ndio asikie.
Tena
15 14.
kama Kristo hakufufuka,
Kama Kristo hakufufuka,
basi kuhubiri kwetu ni bure
basi kuhubiri kwenu ni bure, malizia.
na imani yenu ni bure.
Na imani yenu pia bure, malizia.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Naam. Kwa nini? Allah, kumbe watu wanadanganya Yesu amefufuliwa ambaye hakufanyaje? Na ndio dada umetoroka. Wewe umeniambia nianze pale juu niteremke, alafu wewe umeenda kando.
Okay.
Vyenye imeandikwa kuna, unajua Wakristo wengi wamezoea mtu akisoma nini moja anabadilisha. Unanipata vizuri eh? Ngoja
Ulisema hakuna hukumu yenye
Kristo. Ai, ngoja kwanza nimalizane na hii. Alafu nataka ndio tuende kwa maswali mengine haraka haraka, maanake muda nao inakimbia. Haya. Swali umelipata?
tulikuwa tunasema kuna hukumu.
Wewe uliniambia hivi, ngoja usibadilishe.
Sasa
Uliniambia Yesu anakuja kuhukumu ulimwengu.
ndio hiyo.
Sasa hiyo andiko ndio nataka mahali Yesu anahukumu ulimwengu.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Andiko gani?
Ndio hiyo. Ndio. Hebu tusome hiyo Ufunuo, wasomee Ufunuo 17.
17 ngapi iseme Yesu anahukumu ulimwengu?
1. 1 isoma mpaka 3 hapo.
17:1.
Akaja mmoja wale malaika saba wenye vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonesha hukumu ya yule kahaba.
Chap chap baba. Nitakuonyesha hukumu ya kahaba. Si hatuhukumiwi na makahaba.
Yule kahaba inamaanisha ni kanisa yenye
Kanisa ni kahaba.
kwa bibi wewe huwezi elewa kwa sababu
Ndio nataka nielewe. Ngojeni wa Kristo. Wewe ngoja usiende mbio, usiende mbio. Unajua sisi tukisema hivyo tutaambiwa tunatukana. So kanisa ni makahaba.
kuna kanisa kahaba.
Oh, so kanisa ni kahaba.
Sio kanisa ni kahaba, kuna kanisa kahaba.
Kuna kanisa ngoja kidogo.
Sasa wacha nikwambie hiyo haijabainisha, haijasema ati ni kanisa moja.
Ndio nataka makanisa yote
Itaweza kuwa nitakuja hapo in the conclusion, itaweza kuwa Waislamu.
wewe.
Yani nasema for example, oh, sawa, msikiti sawa.
Waislamu sio kanisa. Ni ngoja usituchanganye na usifanye kichwa yangu ilipuke hapa bure.
Oh, sawa. Sasa sawa, sawa.
Tunakuuliza swali ndogo, umetoa 17:1. Lau ni mimi nimetoa, watu wangechemka huku, wangesema natukana Ukristo.
Sasa yule kahaba.
Wewe unatuambia makanisa ni makahaba.
Kuna kanisa kahaba.
Oh. So Wewe Wakristo msije mkaniuliza swali, ni Mkristo mwenzenu anasema kanisa ni kahaba.
Kuna kanisa sio kanisa yote, kuna kanisa kahaba.
Si ndio huyu hapa, kwani ako Meru?
Yaani nasema kuna kanisa
Amechanganyikiwa. Sasa Wakristo wanasema umechanganyikiwa.
Sasa nyinyi hebu ni wacha niongee nimalize.
Sio mimi.
Ongea.
Wacha niseme
Ongea.
Mpatieni haki yake, ni Mkristo huyu. Anasema kanisa ni kahaba na tutarudia hiyo.
Ongea.
Okay, sasa kitu ya kwanza
Ongea kutoka. Ongea.
Ongea kutoke.
sikia tuende pole pole. Hata ukiona makanisa mengi hivi sio yote ni makanisa ni yani yako usawa.
Anasema ukiona hii makanisa mengi, si makanisa yote iko sawa. Ndio akasema makanisa ni kahaba. So atatuambia ni gani?
Sasa hapa kuna makanisa mawili.
Makanisa mawili ni kahaba.
Kanisa moja ni kahaba, ni kumaanisha alifuatilia mpangilio wa Mungu.
Wa Mungu. Na hii kanisa ambayo ni kahaba ni Jumapili ama ni Jumamosi?
Kanisa kahaba ni lenye alifuata amri 10 za Mungu.
Ndio swali yangu ndogo ili watu waelewe, maanake nisamuelewa yake ni gani. Ndio nauliza, hii kanisa kahaba ni ya Sunday au ni ya Jumamosi?
Sasa kulingana na Biblia, kanisa ya Jumamosi ndio kanisa ndio kanisa inafuata amri 10.
Ya kahaba.
Oh, so kanisa ya Jumamosi ndio kanisa ya ukweli, kanisa ya Sunday ndio kanisa ya kaha.
Inafuata
Si yuko hapa? Kwani yuko Meru? Si yuko hapa? Ngoja, unajua msije mkamwamkia Mkristo. Ni yeye ameniambia hivi, wewe tulia. Amesema hivi, sikiza wewe vizuri. Anasema mimi nawajuanga wa Sabato. Yaani Msabato akija akiongea saa muelewa. Yeye anasema kanisa ya Sabato inafuata utaratibu. So kanisa ambayo ifuati utaratibu ni kahaba ambayo ni ya Sunday. Huyu hapa hayuko Meru.
Haya, tukienda sasa,
Hayuko Meru. Unajua Sabato mimi nawaelewa.
haya sasa tukitoka mambo ya kanisa sasa haya tuende wacha tuende kwa wanadamu wote sasa, si ndio?
Si ako hapa ndio nakueleza. Unajua wewe ni wa Sunday unakasirika.
Mtu yoyote mwenye
Msiseme amechanganyikiwa, ametoa mafunzo yao yake, tulia. Ametoa mafunzo yake kwa walimu wake. Walimu wake juzi walisema, tulia usiongee. Walimu wake juzi walisema watu wa Sunday ni watu wa 66 na wewe ulikuwa kwa kiwanja. Sasa hawa wamefunzwa hivyo. Wanafunzwa watu wa Sunday ni makahaba. Sasa huyu ana makosa gani? Walimu wake ndio walimfunza. Na wewe usimlaumu huyu, wewe ulikuwa kwa mkutano na ulisikia walimu wake venye wanasema. Sasa hujajibu walimu wake, huyu mnamuonea nini? Yeye amefuata tu mafunzo.
sio kunionea, hii lazima tuseme ukweli.
Mimi nangojea time.
Huo tuwe Waislamu tuwe Wakristo, sisi wote tunatafuta ile ufalme wa mbingu.
Asante. Kwanza hakuna shida. Mkielewane na hawa watu wa Sunday wakueleze ni kanisa gani kahaba na ni gani nzuri. Kesho mapema mimi niko hapa. Wacha ni sindikize hao wazee. Kesho mapema tuko hapa inshallah biidhnillah, utakuja na hiyo swali. Na ni vizuri tuna interact na watu wengi, hatukuwa tunajua, tunafunguka. So kesho mapema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alafu kesho utuambie kanisa ya.
Kesho mapema.